Hujambo mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, mimi naitwa Dr. Nabii Elisha Muliri, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nataka uweze kuelewa kwamba leo ni siku ya kipekee, siku ya baraka ambayo Mungu ameamua kushushia baraka na uweze kupa neema ya kipekee, kwa sababu wiki hii ni wiki ya mafanikio, wiki ya neema, wiki ya ushindi na wiki ya ufungulivu. Tumekuwa katika maombezi mbalimbali na tumeona Mungu akifungua watu na kuwaweka huru, na tumeona miujiza ikitendeka, watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru. Hata wewe ninaamini miujiza ya Mungu itakuweka huru. Bwana atakutendea mema na yale yaliyokuwa ngumu kwako itakuwa nyepesi. Mungu atakufungua na kubadilisha historia nzima ya maisha yako. Yale yalikuwa yawezekane yatawezekana. Kumbuka Yesu Kristo, mtazamaji, ni yule yule jana na leo na hata milele. Nimeona watu wengi wakifunguliwa, wakipona, na ushuhuda nyingi utazisikia hapa, watu wakifunguliwa, watu wakipona, watu wakiwekwa huru. Hata wewe ukiamini utawekwa huru na utafunguliwa. Leo nitaongea na wewe, nitakuombea, nitakutabiria na utaona wagonjwa wengine wamepona hapa, miujiza imetendeka nyingi, wengi wamefunguliwa na wamewekwa huru. Na wewe ukiamini tu utaona mkono wa Mungu, maana Yesu Kristo anaweza mambo yote na katika yote na ndani ya yote. Ninaona Bwana anaenda kufungua watu wengi na miujiza ya Mungu inaenda kutendeka juu ya maisha ya watu wengi hapa ambao mko nanitazama leo. Pahali popote ulipo, mkono wa Bwana sio mfupi, mkono wa Bwana ni mrefu ili kuweza kukugusa mahali pale ulipo. Mkono wa Bwana ni mkono wenye nguvu tena hodari. Mungu mwenye nguvu, naomba baraka zako zitembee katika nyumba ya mtazamaji wangu anayenitazama leo. Abarikiwe, maisha yake ibarikiwe, familia yake ipone, ishara zitembee katika familia yake, na kila kilichomtesa kuanzia leo hakitamtesa tena. Natangaza baraka kwako, natangaza baraka ndani ya nyumba yako na katika familia yako kwa jina la Yesu, amen. Mtazamaji, leo ninataka tusome andiko moja ambalo linaandikwa katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na mstari wa 17. Na unaposoma andiko, nitasoma kwa ufupi tu na baadaye na wewe utalisikiliza. Yale ambayo ulikuwa unatarajia miaka nyingi, majira yake ndiyo haya. Bwana anataka kuyatenda kwa ajili yako na utabarikiwa. Inasema hivyo Kutoka sura ya 3 na mstari wa 17. Biblia inasema, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika nchi katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani, Muhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Yaani Mungu anasema nitawatoa kutoka katika mateso. Yaani Mungu anasema anataka kutoa watu katika mateso. Mateso gani ulio nayo? Hauna ruhusa ya kuendelea kuteseka wakati Yesu mtenda miujiza anataka kukutoa katika hayo mateso. Anasema nami nitawatoa katika mateso ya Mhebusi na hawa wote katika mateso ya Mhebusi, Mmisri, na kuwaingiza katika baraka za Waamori na Mhebusi na katika nchi inayozaa maziwa na asali. Mtazamaji, kwa taarifa yako, Jumapili iliyopita nilikuwa na ibada kubwa ya asali na kila mtu alipata asali na alifurahia, na wengi wamepata ushuhuda kwamba kwenye ibada hii ya asali watu walifunguliwa, na ushuhuda nyingine utasikia hapa hapa. Na Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa, ibada ya maziwa. Na Bwana alisema nchi inayowaingiza ni nchi yenye maziwa na asali, ili kuondoa kwenye mateso. Hivi ni vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia, lakini chakula cha kinabii, ukila maziwa na asali, hiki ni chakula ambacho Mungu alitumia kuwapa Waisraeli nguvu ya kumiliki baraka na kutoka kwenye mateso. Ndio maana unaona Jonathan Alipoingiza ncha ya mguu ya fimbo yake kwenye asali, akalamba asali hiyo ambayo baba yake Sauli alisema mtu yeyote asile chakula, lakini yeye hakuwepo wakati agizo lilitolewa. Alipokuja bila yeye kujua, akachukua mti huo, akaweka ncha ya mti huo kwenye asali, akalamba asali. Na alipokula watu wakamwambia, je, unajua baba yako alisema mtu yeyote asiguse chakula? Akasema mimi sikujua. Lakini Biblia inasema alipokula tu asali, ghafla macho yake mtazamaji yakafunguka, na macho yake yalipofunguka akakomboa watu wote. Ukombozi ukaingia kwa watu. Yale wengine watu walikuwa hawaoni, yeye akaona. Yale ambayo watu walikuwa hawezi kutazama, yeye akaitazama. Macho ya watu wengine nao wakaanza kuona, kwa sababu mmoja amepata asali. Na Bwana baada ya kugawia watu asali, Bwana akaniambia wape pia na maziwa. Itakuwa ibada ya maziwa Jumapili hii. Kila mtu atakayekuja pale atapewa maziwa. Jumapili tulipana asali, Jumapili hii itakuwa ibada ya maziwa. Kumbuka, mtoto yeyote ili akue lazima anyonye maziwa ya mama yake, ili awe na akili timamu, ili akue katika misuli, mishipa na nyama, lazima anyonye maziwa ya mama yake. Maziwa imeamuriwa na Mungu katika Biblia kwamba maziwa ni chakula cha kinabii. Ndio maana manabii wengi walikuwa wanakula nzige na asali katika hii, na Mungu akaambia Israeli, nchi naowapeleka ili muwe na amani, ili mumiliki, nimewaandalia maziwa na asali. Nitakapokugawia maziwa Jumapili, ujue kwamba unatoka katika mateso, katika utumwa ya mapepo, katika utumwa ya mizimu, unaingia katika utukufu ambao Mungu amekuachia juu yako. Yale yaliyokupiga mtazamaji hayataendelea kukupiga tena. Mimi naitwa Dr. na Nabii Elisha Muliri. Nataka ufate ushuhuda huu kidogo, miujiza ambayo Bwana ameitenda, ufungulivu Bwana ametenda, na uamini kwamba hata wewe atakutendea. Usiende mbali na TV yako. Baada ya kipindi hiki nitakupa muda upige simu hapa hapa, na utaandika namba hizo na utapiga simu na nitakuombea na mambo yatabadilika. Basi fuatilia ushuhuda kwanza huu, na baadaye nipunge hewa kidogo, kisha nitakujia tena. Mtazamaji, usiende mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lucy Atanasi Magomeni.
Unatokea wapi?
Kwanza namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Mungu ameniokoa na kafara ambayo ilikuwa inatolewa na bosi wangu kwa kupitia na maombi ya mtumishi wa hapa. Nilikuwa nawasiliana na mtumishi, nikampigia mtumishi akanipokelea, akaniombea. Nilivyompigia kuniombea, bosi wangu akaniambia, wewe unayeongea naye anakudanganya.
Awe huru kwa jina la Yesu. Amen. Tikisa kichwa. Unasikiaje? Bonyeza, kagua vile ulikuwa unafanya. Unasikiaje?
Sisikii kitu.
Hausikii kitu? Hamna kelele.
Naona kelele.
Imeisha hiyo.
Niliporudi nyumbani, nilikuwa nasumbuka kwa muda wa miaka 6, nilikuwa siwezi kuongea, nasikia upande huu, na nilikuwa siwezi kulala upande huu, nilikuwa napata shida. Lakini siku ya Ijumaa ya upasuaji hapa madhabahuni, niliporudi nyumbani, nililala upande huu na ninaweza kuongea na
Haya, Mungu amekutendea nini?
Imana yagukoreye iki?
Yesu nashimwe. Mu ndwi iheze
Wiki inayopita
naje shima Imana ko ibuye ryamvuye mu nda.
nimekuja nashukuru Mungu ya kwamba jiwe linatoka tumboni mwangu.
Ona hili jiwe.
Nabirubuye.
Kuna watu wanaliona hawajui ni jiwe la kweli.
Hari abantu baribona ntibamenye ko ari ibuye ry'ukuri.
Hili ni jiwe la ukweli.
Iri ni ibuye ry'ukuri.
Mama alikuwa anatembea nalo tumboni mwake siku zote.
Mama yayigendana mu nda yiwe imyaka yose.
Na Bwana kwa neno lake, Bwana amemtendea huruma.
Imana yakoreye igikorwa.
Sema fire mara tatu.
Tuje ngaha
Ni wakati tulipofika hapa tulikuja tunasema hivi, mimi ndio nimekuja wa kwanza,
twaje tuvuga tuti nije natanguye kuza n'uyu muhanuzi ntanakibwemera.
na huyu mume wangu unabii alikuwa ukubali tena.
Yavuze ngo dusubire gusenga muri Katolika,
Alikuwa ananiambia turudi kuomba katika Warumi, tunaomba, wanatutabiria, akatuambia kama tutazaa, lakini hakuna ujauzito.
turasenga bakaduhanurira bakatubwira ko tuzobyara ariko ntidusabe. Ibuye naje ngaha anya umunsi dusengera amazi umunsi wa mbere,
Jiwe nimekuja hapa mara ya kwanza wameombea maji.
ayo mazi natanguye kuyanywera ngaha,
Hayo maji nimeanza kuyatumia nikiwa mahali hapa.
ntangura kugira nausée,
Nimekasikia naanza kusikia kichefuchefu.
ntangura kuvomsa urufuro,
Kaanza kutapika pofu.
ntangura kuvyimba muri estomac,
Na estoma inaanza vimba.
nkumva ni uruntu runini numva tutoshobora kurengana mu muhogo.
Nilikuwa nasikia ni kitu kikubwa lakini haiwezi kuweza kupita kwenye koromeo.
Ndashika muhira ndabwira mutoya wanje n'uyu mutware wanje,
Nimefika nyumbani nikaambia mdogo wangu pamoja na mume wangu,
je numva ikintu cavyimvye muri estomac,
mimi nilisikia kitu kimevimba ndani ya stomach, sijui ni kitu gani.
sinzi ivyo ari byo. Uyu arambwira ngo nywa amazi kandi wumve.
Huyu akaniambia hebu tumia hayo maji usikie tena.
Ndatora ayo mazi ndayanywa,
Nachukua hayo maji nikatumia.
ncavuga nti reka nje muri toilette ndabe ko cotuma gica hasi basi.
Nasema ngoja niende kwa toilet nione kama ingeweza kupita chini.
Ndagenda ndicara, vraiment wamenga ni igise c'umwana.
Nimeenda nikaketi. Kwa kweli ilikuwa ni kama ni uchungu wa mzazi.
Inda yanje sinaja mu gishozi ubwa mbere.
Tumbo langu nilikuwa siwezi kuingia kwa hali ya kike.
Ica kabiri na sentiment ntayo nagiraga.
Cha pili, nilikuwa sina hisia yote ya mume.
Ivyo nivyo nagendana imyaka yose.
Hayo ndio nilikuwa natembea nayo maisha yangu.
Hageze ko umuntu aja mu mihango,
Wakati mtu anataka kuingia kwa hali ya kike,
naca nzana igisekera mu mugongo kimwe,
nilikuwa naleta kisekera kama nakuja kama kidonda mgongoni.
nuko nari meze.
Ndio kisi nilikuwa.
Rero nshimye Imana ko yankijije,
Sasa nashukuru Mungu ya kwamba ameniponya.
itanakijije jenyene yabohoye famille yanje yose.
Hakuniponya peke yangu, amefungua familia yangu yote.
Huyu ndiye Mungu tunayetangaza habari zake, na hivi ndivyo anavyofungua watu na kuwaweka na kuwaponya. Na wewe unaweza amini kwamba matatizo yako yote ambayo Mungu anataka kukutendea leo utoke ndani yake, kwamba yatapata majibu. Mmemwona mwanamke huyu alikuwa anatembea na jiwe tumboni siku zote na hajui, anakuwa anasikia tu, yani tumbo lake linabeba kitu, hajui ni kitu gani, tumbo nzito, mara anasikia kichefuchefu. Na wakati tuliombea maji tu, niliombea maji nikamwambia nenda unywe haya maji, na akaanza sikia tumbo linaanza kuchanganya tumbo. Alipoenda kujisaidia akajisaidia jiwe. Mtazamaji, kuna vitu vingi unateseka navyo na haujue. Ndio maana hii Jumapili ya kesho nitakuwa na ibada maalum. Mungu ameniambia nigawie watu maziwa. Haya maziwa ni maziwa ya kinabii ambayo nimenunua, niyaombee kisha nikugawie unywe, yataponya ndani ya mwili. Maana ni andiko kwamba Israeli Mungu aliwaahidi kwamba mainchi wanaoendea ndani watapata maziwa na asali. Hujawahi sikia ibada kama hii, lakini ni mara ya kwanza Mungu ameileta kwamba itakuwa ibada ya maziwa. Jumapili iliyopita tulikuwa na ibada, tuligawia watu asali na miujiza imetendeka, watu wamefunguliwa. Na hii Jumapili hii ya kesho, panga ratiba yako yote usikose, itakuwa ni ibada ya maziwa. Maziwa, Biblia inasema kama vile nilikwambia kwamba mtu mmoja katika Biblia, Jonathan, Alipokunywa asali, alichukua fimbo yake akaweka ndani ya ncha ya fimbo yake akaweka ndani ya asali. Alipolamba macho yakafunguka. Maziwa na asali ni chakula ambacho Mungu aliahidi Waisraeli kwamba mateso yao yataondoka kule anapowapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Akikufikisha pale, yale mateso yalikuwa na kuzunguka yanaondoka. Nitakapokukabidhi maziwa, mateso ndani ya afya yako yataondoka. Uchawi waliokumezesha utaondoka. Kama maziwa inaweza kuwa ukipewa sumu unakunywa maziwa, ukipewa vitu vibaya unakunywa maziwa, ukikosa nguvu mwilini unakunywa maziwa. Hasa katika ulimwengu wa kiroho inaweza fanya kazi kubwa zaidi ya ulimwengu wa kimwili. Amini kwamba hili jambo litatendeka. Ibada ya Jumapili ni ibada kubwa ambayo watu wanatoka maeneo mbalimbali na wanakuja kuombewa, ufungulivu na miujiza inatendeka, watu wanafunguliwa na wanaweka huru. Na we amini kwamba Mungu atakutendea. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Ni kitu gani umeona hakiwezekani kwako? Na ni nini shetani amekwambia kwamba ni ngumu, haiwezekani? Mimi najua inawezekana ikiwa tu utaamini. Yesu Kristo anaweza na anaweza badilisha historia nzima ya maisha yako. Ikiwa tu utaamini, utaona mkono wa Bwana. Baada ya ushuhuda mbili zinazokuja hapa mbele, nitaruhusu simu. Wazi, piga simu yako, andika hizo namba, utaanza piga simu hapo, nitapokea simu yako hapa hapa, nitakuombea. Kuna mwanaume uko unanitazama saa hii, umeahidiwa kazi lakini kazi haijakuja. Bwana ananiambia nikuombee, kazi utapata. Na kuna mume na mke mko sebuleni saa hii, ninawaona pale mko nanitazama hawa hapa. Na Bwana ananiambia nyinyi, shetani iko nataka kuwatenganisha, analeta roho ya vurugu kwenu ili awatenganishe. Bwana anasema niwaombee na niwaunganishe pamoja kwa maombi, na hiyo roho ya kutengana itaenda mbali. Chukueni simu mara moja, mtanipigia baada ya shuhuda hizi mbili, nitaomba na nyinyi na mambo yatabadilika. Kuna mwanadada uko unanitazama, kila usiku unaota ndoto, mtu anakuja kukunajisi, anafanya mapenzi na wewe kwenye ndoto, na hii ni kazi ya shetani, na huu ni mizimu amekutupia. Bwana amesema nikuombee na hiyo roho itaenda mbali na wewe. Na kuna kijana unanisikia huko, nasikia roho iko nakwambia ujiue, utoke duniani, roho ya kujiua utoke duniani. Bwana anasema nikuombee, hii ni roho ya shetani, lazima iende mbali na wewe. Na wewe wazazi wengine mnanitazama, kuna mtoto mmoja wenu anawasumbua hivi, hamjue mfanye nini, magonjwa yanamfuata, ni nguvu za mizimu zinataka kuua huyu mtoto. Mna pesa lakini mtoto wenu amekuwa tishio ndani ya familia, hamuwezi msaidia, maana magonjwa yamekuwa tishio. Mmetibisha lakini haiwezekani. Njoni, Bwana anasema muujiza unakaribia, mambo yanataka kutendeka. Ninaona wazazi wengine mna mtoto ambaye alikuwa na akili nyingi shuleni, lakini sasa hivi mambo hayaendi vizuri. Bwana ananiambia niombe na nyinyi, yule mtoto atarudi salama. Ni mtoto ambaye ana akili na ana nyota, lakini nyota yake wameichukua wachawi. Nitaomba na Mungu ataingilia kati. Ninaona familia nyingine mko mnanitazama nyinyi wana biashara, lakini biashara imepukutika, haiende vizuri, inaanza kwenda ndivyo sivyo, tofauti na jinsi mlikuwa natarajia. Bwana anasema niombe na miujiza itatendeka na ishara ya Mungu itadhihirika kwenu na mambo yatabadilika. Amini kwamba baada tu ya ushuhuda hizi mbili, ninapopokea simu yako nitakuombea, historia nzima itabadilika. Uko unanifuata popote ulipo, Mwanza, Arusha, Dodoma, Mtwara, Tanga, popote pale, miujiza ya Mungu itakukuta pale ulipo. Yesu anaweza, ni yule jana, leo na hata milele. Na wewe uko unanitazama, unafanya kazi serikalini na uko unatarajia kuinuliwa cheo, kupandishwa cheo, Bwana ananiambia nikuombee na utapandishwa cheo. Piga simu hiyo leo na utaona muujiza utatendeka. Ujue Mungu wa manabii yuko hai na anafungua miujiza na anatenda. Ametendea wengine, hata wewe atakutendea. Usikate tamaa wala usipoteze matumaini. Ninajua Mungu ninayemtumikia anavyotenda miujiza. Ninajua Mungu ninayemtumikia anavyoinua watu. Ninajua alivyofufua Lazaro. Pia ninajua anaweza fufua maisha yako. Usikate tamaa. Ninaona mwanaume umenitazama, umeachwa na mke wako. Mwanaume umeachwa na mke wako na umeona maisha yamekuwa magumu na unatamani kujiua. Bwana anasema usijiue, kuna matumaini tena, kuna baraka inakuja mbele yako. Na ninaona wewe dada unanitazama, umechoka na maisha ya barabarani, maisha ya ovyo umechoka nayo, na uko unajiuliza nifanye nini tena? Na hivi uko unanitazama unasikia kama kuna matumaini narudi. Bwana anayetetea watu ananiambia nataka kutetea maisha yako. Mtazamaji wangu, pata shuhuda hizi mbili, Uone ufungulivu wa Bwana jinsi ameponya watu na kuwafungua. Na baadaye nikirudi hapa nitakupa nafasi upige namba hizo za simu, na baadaye tukuombee na ikiwezekana kukutabiria mtazamaji. Karibu.
Baba, habari?
Mzuri.
Naomba niongee na wewe kidogo.
Asante.
Habari za nyumbani?
Kwema.
Kwema sio kwema. Nataka nikuonyeshe kwa nini.
Kwa nini?
Mwili wako wote una matatizo.
Naomba unisaidie.
Kuna wakati unaamka mwili wote unauma kila mahali.
Naomba unisaidie.
Hivi ninavyoongea kuna dalili za kuparalyze ndani ya mwili wako.
Naomba unisaidie.
Unakuwa unasikia mwili inakufa ganzi.
Ni kweli.
Na wakati mwingine unasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wako, wakati mwingine unasikia miguu kama inashindwa kunyooka.
Ni kweli kabisa.
Sasa sikia nikwambie. Hiki ninachokwambia. Zuze bo sharara.
Prophesy. Zoom, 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 zoom.
Jamani, nitabiri nisitabiri?
Tabiri, tabiri kiboko. Siawani.
Haya ninayokuambia unayajua peke yako, hujamwambia mtu yeyote hapa.
Ni kweli.
Unayajua peke yako.
Ni kweli.
Sasa Bwana ananiambia kuna wakati ulikuwa unalala unaota watu waliokufa.
Ni kweli kabisa.
Tena watu wa familia yako.
Ni sawa sawa.
Sasa na ukiwaota unashinda mchana wote hauna amani.
Ni kweli kabisa.
Habari niliyo nayo ni kwamba ndugu zako waliokufa walikufa kwenye mazingira ya kutatanisha, na wale waliowaua wanakutafuta waweze kumaliza.
Ndiyo.
Nimetumwa na Bwana nizuie kifo kwenye maisha yako. Sasa nisikilize.
Kweli.
Bwana ananiambia hautakufa.
Asante.
Yes. Ili uelewe kwamba hautakufa, na uelewe kwamba Mungu yuko anaongea na wewe. Saa zingine unakaaga hivi unasikia macho yako yanatoa machozi.
Ni kweli kabisa.
Unasikia kama kuna mchanga ndani ya macho.
Ni kweli kabisa.
Na sasa ninavyoongea macho yako pole pole yanapoteza nguvu ya kuona.
Ni kweli kabisa.
Na ninavyokuambia hivi hata viuno vyako wameviharibu.
Ni kweli kabisa.
Kuna wakati ulikuwa unakaa hivi unasikia kuna uchafu na kutoka kwenye sehemu zako za siri.
Ni kweli kabisa.
Sasa sikia nikwambie, leo nimekuja kutakasa mwili wako wote. Nikuulize swali kabla nikuombee. Unataka nikuombee?
Nataka niombee.
Unajua mtu yeyote hapa?
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Umeongea na mtu yeyote hapa?
Hakuna.
Hakuna hata mtu umeongea naye.
Hakuna hata mmoja.
Hata pasta moja umjua hapa?
Anawaona ona tu kwenye TV.
Unaona tu kwenye TV. Sasa sikie.
Ndio.
Bwana ananiambia hivi. Tarehe yako ya kufa ilikuwa ni Disemba. Na Bwana ameahirisha tarehe ya kifo chako.
Asante.
Wanaopanga kifo chako hawataona maiti yako.
Asante.
Unaenda kuishi katika uzima. Mama nisikilize, hata wewe uko hapa.
Amen.
Lakini umetupua roho ya kukataliwa.
Amina.
Hakuna watu wanakusingizia vitu na haujui.
Ni kweli.
Na wengine hata wanakuita mchawi na hujui uchawi.
Ni kweli.
Bwana ameniambia wametupa roho ya vurugu kwenye maisha yako ili usikae kwa amani na mwanaume.
Amina baba.
Ni kweli?
Ni kweli.
Sasa niangalie, kuna wakati ulikuwa unakaa peke yako unasikia roho inakwambia ujipe sumu ufe.
Ni kweli, nilitamani kujiua.
Umejaribu kutaka kuchukua sumu mara tatu ufe, lakini roho inakwambia sitajiua.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa Bwana ananiambia ana restore maisha yako, anayefanya upya na hautakufa tena.
Amina.
Inua mkono huko, sema hatakufa,
Hatakufa.
ataishi.
Ataishi.
Roho ya kifo, sogea mbele. Inua mikono juu. Nyosha mikono huku. Haya, roho ya kifo na ikemea. Go!
Mimi naitwa Grace Robert, natokea Temeke.
Kwa majina naitwa Cecilia Mrema, nimetokea Pugu. Mungu amenitendea mambo makubwa sana, ambayo lengo langu nilikuwa nimemleta mwanangu picha yake mdogo wake na Beatrice, ndio ana shida sana nyumbani. Sasa nilipoingia kwa Nabii Elisha, ndio akaniambia mimi ameonyeshwa mambo matatu ya mimi kuparalyze na macho na uti wa mgongo, pilingi za mgongo na kisukari. Sasa pale niliishiwa nguvu, yote alivyotaja nilikuwa naumwa muda mrefu sana. Huu mguu nilikuwa siwezi kuukunja, huu kuanzia hapa kwenye sikio kuteremka hivi nilikuwa naumwa, lakini nilikuwa najikaza kwa sababu nilikuwa nasali na kanisani naenda mara kwa mara. Kwa hiyo nikawa na nguvu ya kusema Mungu ataniponya, lakini bado mambo yakaendelea kuwa magumu zaidi. Wakati wa kulala siwezi Mpaka nigeuke, yani siwezi kugeuza, yani kula nini. Kwa hiyo nilikuwa napata shida sana kutembea mpaka nivute miguu, siwezi kutembea hivyo, kunyanyua miguu yote kama na.
Simama mamangu. Shikamoo mama. Shikamoo. Sijambo, njoo mamangu, njoo. Njoo niongee na wewe.
Prophesy, Daddy.
Habari. Ulikuja na nani? Njoo, mwanao yuko wapi? Njoo. Huyu ni nani kwako?
Shoga ya mama yangu, jirani yangu.
Ati? Rafiki ya mama. Umefanya vizuri kumleta. Mama, niongee na wewe kidogo.
Haya, ongea.
Eh?
Ongea.
Mimi sikujui, sijawahi kukuona. Wewe unanijua?
Sikujui.
Na mimi sikujui, lakini Bwana ananiambia kuna watu wako na kuita wewe ni mchawi na wewe haujui uchawi.
Sawa kabisa.
Eh?
Sawa kabisa.
Sawa.
Sawa kabisa baba.
Sawa kabisa.
Sawa, mimi naoneshwa vidole naambiwa mchawi baba.
Eh? Unaoneshwa vidole naambiwa wewe ni mchawi.
Eh.
Na wewe haujui uchawi kabisa.
Mimi sijui hata mwanzo wala mwisho baba.
Mimi naona haujui uchawi na haujawahi fanya uchawi kabisa.
Mpaka wanangu wanaisha mimi baba. Wanangu wanaisha wanatumia vitu mimi. Nikitembea naonyeshwa vidole mpaka na watoto wadogo, mimi mchawi jamani.
Mama, wewe sio mchawi. Kuna jirani yako ndio mchawi, anatumia uso wako anaenda kuroga.
Prophesy.
Ni mbaya, anakuchukia huyu jirani yako, anataka watu Disemba tarehe 3 watu waanze kupiga mawe. Waanze kupiga mawe mtaani. Na mimi nataka ni amechukua uso wa huyu mama mara tatu. Amechukua uso wa huyu mama mara tatu. Yaani mtu anaweza kuchukua uso wako mara moja, lakini yeye uso ameuchukua mara tatu. Yaani kuna wakati anatokea mama na sura ya kizungu, anamtokea mtu saa nyingine na sura hii tu, lakini anatokea saa zingine anakuwa zeru zeru, sura hii tena anatokea na sura hii hii yake. Sasa amechukua sura yake mara tatu. Na leo ninainua mkono wa kinabii. Ninainua mkono wa kinabii.
Kiboko cha wachawi.
Ninaenda kwa nyumba ya huyo mama. Ninanyang'anya uso wa huyu mama mara ya kwanza, na unyang'anya mara ya pili, na unyang'anya mara ya tatu, na urudisha hapa, sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Uso wako hautachukuliwa tena. Ninakomboa mama huyu na kumweka huru katika jina la Yesu. Kila anayechukua uso wako hata uchukua tena. Damu ya Yesu imekutetea na damu ya Yesu imekukomboa. Hawatakuita mchawi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu. Mama, usiogope na kurudishia uso wako. Mwacha nikumbatie.
Hallelujah. Ehe.
Alafu
Nikipita hata watoto wananiambia
wanakutesa bure na watoto wako nao wanaanza fikiria ni kweli ni mchawi, na japo sio mchawi. Mpaka watoto wake nao wanaanza fikiria mamao ni mchawi, na wakati yeye sio mchawi.
Alafu ana tatizo moja, yani tangu juzi hakulala, halali usiku, yani anaumwa mguu, kuna kitu kinatoka chini kinakuja paka huku.
Eh. Mguu upi?
Kinatafuna.
Mguu upi? Eh? Huu mguu. Haya. Uwe mzima kwanza. Haya, twende, kanyaga, twende. Kanyaga, haya, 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 haya. Weka muziki we.
Mtazamaji, hivi ndivyo Mungu anavyoponya watu wake, na hii ilifanyika Jumapili hii hii tu ya jana. Na sasa hii Jumapili mapambano makubwa sana, tunaenda kuingia kwenye kambi ya shetani kumnyang'anya chochote aliiba kwenye familia yako. Ni nani huyu shetani ambaye amejipatia mamlaka ya kuiba vitu vyako, wa kuiba baraka zako ambazo wewe mwenyewe umepigania siku nyingi? Amejipatia mamlaka gani ya kusema kwamba wewe hutazaa? Ni nani adui huyu aliye na mamlaka ya kusema hutapata ajira baada ya kumaliza shule? Mtazamaji, sasa ni wakati wako, nikupe nafasi uweze kupiga simu, tuombe pamoja, uweze kuona Mungu atakujalia neema na baraka zake zitakuwa pamoja na wewe, na ishara ya Mungu na miujiza yake itafuatana na wewe.
Piga simu yako uniambie, mtumishi wa Mungu, na mimi niko hapa, ninataka Mungu anitendee. Niko hapa kwa ajili yako niweze kukuombea baraka za Mungu zizihirike juu yako, naye Mungu atakubariki na kukuinua. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwake Mungu yatawezekana, na uamini katika matendo makubwa yake Mungu wetu. Piga simu yako sasa, niko hapa kwa ajili yako niweze kukuombea na Bwana Mungu aweze kuyafungua maisha yako. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kumbuka kwake Mungu wetu yanawezekana. Nataka uombe, upige simu yako tuombe pamoja. Ni kitu gani shetani amefanya kwenye maisha yako kinakutesa? Halo mtazamaji kwenye line.
Halo.
Halo, nani mwenzangu, unapiga kutoka wapi?
Naitwa Bashiru Asumani, napiga simu kutokea huko maeneo ya Mbagala.
Nani?
Bashiru Asumani, Bashiru.
Bashiru Asmani kutokea Mbagala. Sasa Bashiru Asmani, unataka Mungu akutendee nini?
Baba, mimi nafanya kazi ya kubeba, nabeba ukuli, nabeba mizigo pale ya kusafirisha kupeleka Mtwara, Lindi. Sasa nimekuwa nikisumbuliwa hii sasa hivi wiki ya tatu nasumbuliwa na kiuno changu. Yaani kwenda chooni kujisaidia ni shida, kuinama ni shida, yaani napata matatizo mtumishi. Naomba unisaidie.
Bwana Bashiru Asmani, nataka nikusaidie. Kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Juzi imepita siku tatu.
Ndio.
Kuna ndoto uliota ukiwa kijijini, unavaa mavazi ya shule ukiwa kijijini.
Ndio.
Uliota ndoto kama tena ilikuwa saa 8 za usiku. Ukaota ndoto uko kijijini kwenu na unavaa mavazi ya shule.
Ni kweli, tena ilikuwa ni mavazi ya kidato ya sekondari.
Sasa nisikilize. Bwana ananiambia hiyo ndoto ni vizuizi, maana wewe kila kitu unachokifanya kinazuiliwa na shetani na hauendelee mbele. Ukianza biashara inazuiliwa, ukianza chochote inazuiliwa na hauwezi kufika mwisho.
Ni kweli.
Na umeishaoa mara 4, na kila ukioa mwanamke anaondoka, kila ukioa mwanamke anaondoka.
Yaani nakuta na achana naye na matatizo tu ya kawaida napelekea mpaka tunatengana kimahusiano.
Na sasa niko naongea huko na mpango ya kuoa mwingine wa 5 sasa.
Ni kweli.
Nataka nikusaidie. Mungu ana mpango ya kubadilisha historia nzima ya maisha yako.
Amina.
Hiyo roho ya kuanza vitu na usifike mwisho ni roho ya shetani.
Amina mtumishi, naomba nisaidie.
Hivi ninavyoongea, wewe ni mtoto wa 5 kwenu.
Ni kweli.
Mulizaliwa wa 7, lakini wewe ni mtoto wa 5 kwenu. Katika wale watoto wa 5, wewe peke yako ndio hujaoa kukaa na mke, wengine wote ndoa zao zinatulia.
Yaani wenzangu wote kila mtu mke wake ni mmoja aliyetulia ndani ya ndoa. Ila mimi kama unavyosema sasa hivi nakaribia mwanamke wa 5, maana nilishachana na wanawake 4 na wote kulikuwa kuna ndoa, lakini hatukai, hatudumu.
Sasa mimi nataka uamini kwamba nikikuombea Mungu atakusaidia. Unaweza unasema uko wapi?
Mimi nakaa Mbagala.
Unaweza niona kesho, unaweza niona kesho asubuhi ama Jumaa kesho asubuhi saa 5 kamili.
Huku uzuri magari ya makumbusho yanapatikana Mbagala, makumbusho yapo.
Niko Kinondoni studio, nafahamu Kinondoni studio pale nyuma ya ofisi ya Da Express ya zamani.
Kinondoni sio ukitoka Mkwajuni unaofuata ndo studio.
Studio pale. Ukifika pale, shuka pale, uliza watu wa kioski pale kwa Nabii Elisha ni wapi. Ni maarufu sana hapo.
Basi sawa sawa, nitafika
Njoo ukifika pale unaambia tu secretary, mimi nimemtazama nabii jana kwenye TV na nimekuja kupata maombi. Utaniona bila masharti yoyote.
Haya haya mtumishi, nitashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ninataka uamini kwamba Mungu atakubariki na atakusaidia, na ninaomba upige na wewe simu yako na uamini kwamba Mungu anaweza kukufungua na kukuweka huru. Mahali popote ulipo, neema ya Mungu inaweza. Halo mtazamaji wangu kwenye line.
Halo.
Nani mwenzangu, unapiga kutoka wapi?
Unaongea tu Stress, napiga simu kutoka Mlandizi.
Unapiga kutoka Mlandizi. Habari ya Mlandizi bwana?
Mlandizi salama.
Unataka Mungu akutendee nini? Maana ninaona mbele yako meza genge, na hili genge lina matunda mengi, matunda mengi, matunda mengi. Unafanya kazi gani?
Nafanya biashara hiyo ya genge.
Aha. Lakini saa hii ninaona biashara imeshuka chini kabisa. Mwingine amefungua kando yako pale na anapata wateja wengi kuliko wewe.
Ndio, ndo maana nimekuamua niamane kutafuta ndugu mtumishi.
Ndio maana umenitafuta. Sasa nataka nikusaidie.
Nataka unisaidie ndugu mtumishi, maana genge langu linazidi kufilisika.
Nisikilize tena, unisikilize kwa makini sana.
Sawa, nakusikiliza mtumishi.
Mtu anaitwa Hadija. Hadija ni nani kwako?
Hadija ni bibi yangu.
Eh?
Bibi yangu Hadija.
Bibi yako? Yuko wapi?
Nipo naye nyumbani ya maeneo haya ya Mlandizi, ila tupo mitaa tofauti.
Aha. Sasa kesho unaweza jitahidi unione kesho.
Kesho naweza nikajitahidi nikakuona.
Nione kesho. Unajua kwa nini nataka nikuone?
Sijajua kwa nini.
Nimeona wamekutupia roho ya madeni. Una madeni hadi simu unaongea na unadaiwa na Tigo.
Ndugu mtumishi, hapa tulipo tunadaiwa hapa nilipo, hadi sasa naomba unisaidie ndugu mtumishi.
Una madeni manake yamekuzunguka hadi ujue ufanye nini. Ni roho ya madeni imekusukuma mpaka unajikuta kwamba haujui upumulie wapi. Kila kitu ni deni, mpaka kiosk, kwenye kiosk ni deni, majirani, marafiki. Roho ya madeni imekuzunguka kwa njia yote.
Ndio, hapa mimi nimetoka kukopa kinaitwa kausha damu.
Saa hii.
Nimetoka kukopa kausha damu, yani kila siku nalipa 4400.
Kweli. Pole.
Na hapa kupata 4400 sina, naomba nisaidie ndugu mtumishi.
Pole sana. Nitakusaidia, lakini hili jambo lilianza hivi. Kuna siku ulilala, uliota ndoto uko na kutana, uko na najisiwa na mtu wa kizungu, mzungu kabisa wa kike, uko unajamiana naye kwenye ndoto, na ulipoamuka usiku asubuhi ukakuta kwamba unatokwa na damu.
Ndio.
Na hii kitu ilikupatia aibu, ulisikia aibu ya kuambia watu, lakini haukusema na ikaishia pale, hiyo damu ilikauka, lakini ukaona ni kawaida tu. Kuanzia pale ndio nyota yako ya mafanikio ilichukuliwa.
Sasa imechukuliwa na nani ndugu mtumishi? Maana mwenyewe nilikuwa naona aibu kusema, kutangaza mtaani kutokana na mazingira.
Ndio maana nakwambia uje unione, kwa sababu mtu aliyechukua ni wa karibu sana na wewe na sio wa mbali sana. Ndio uje unione nikwambie, siwezi ongea hapa kwenye TV.
Da. Wewe ndugu mtumishi, wewe unachoongea kwa sahihi kabisa.
Ninataka nikuone kesho saa 5, fanya bidii unione pale Kinondoni studio saa 5 kamili, maana nitapokea watu kwa masaa mawili tu, saa 5 hadi saa 7. Njoo nione saa 5 kamili nikuhudumie, na mambo yatabadilika, historia ya maisha yako yote itabadilika.
Mimi mgeni na jijini hapo. Sasa nikitaka nifike nipande gari za wapi?
Unapanda gari yeyote ya kwenda Moroko ama Kinondoni, unamwambia konda akushushe Kinondoni studio. Ukifika pale Kinondoni studio unashuka, unauliza vijana wa pikipiki pale ama wa bajaji kwa Nabii Elisha ni wapi? Hapo Kinondoni studio ni maarufu sana. Mahali popote unatoka, kutoka Mbezi, Mbagala, Tabata, Kigamboni, waambie tu gari za kwenda Moroko ama Kinondoni, wanakushusha Kinondoni studio. Ukifika pale tu Kinondoni studio tayari umefika. Uliza mtu yoyote wa kiosk pale, wa bajaji, wa pikipiki, tayari umefika kwa Nabii Elisha Jumapili hii. Lakini wewe unione kesho saa 5.
Sawa mtumishi.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Haya, naye Mungu akubariki.
Amina. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nataka na wewe uweze kubarikiwa. Piga na wewe simu yako tuweze kuomba pamoja, maana Mungu anataka akutendee miujiza na ishara zake zidhihirike kwako, nao utenda kubarikiwa na kuona neema ya Mungu. Kumbuka Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele, anaponya watu na kuwafungua, na ninajua hata wewe maisha yako yatabadilika na historia yako itabadilika. Alo mtazamaji wangu, alo, alo, punguza sauti ya TV yako ili niweze kusikia vizuri baba. Amina. Nani mwenzangu unapiga kutoka wapi?
Kutoka Temeke.
Aha, unataka Mungu akutendee nini?
Nataka Mungu ayabadilishe maisha
Maisha yako yana shida sana, sababu Bwana ananiambia nikuombee, sababu kuna roho ya kukataliwa na kufuata. Roho ya kukataliwa ninazuia hata riziki, maana ninaona mikono yako inatoboka na hiyo mikono ina mashimo mashimo na inajaa uchafu. Mungu ananiambia mikono yako ameichafua ili usimiliki kitu chochote mikononi mwako ambacho ni cha baraka. Uwe unaangalia baraka zako kwa mbali, lakini usizimiliki mikononi. Unanielewa? Sasa nitakuombea na uamini Mungu atakusaidia. Una nafasi ya kuniona kesho saa 5?
Kesho hapana.
Kesho uwezi? Na Jumapili?
Labda Jumapili.
Basi Jumapili njoo asubuhi mapema nikuone kabla sijaingia madhabahuni. Sawa mama?
Sawa.
Haya, halo mtazamaji wangu kwenye line. Nani mwenzangu napiga kutoka wapi?
Halo mtumishi.
Halo, nani mwenzangu napiga kutoka wapi?
Naitwa Anthony Joshua, napiga simu kutokea Kibaha.
Oho, Tony Joshua unapiga simu kutokea Kibaha. Unataka Mungu akutendee nini bwana? Kwanza habari ya Kibaha.
Namshukuru Mungu mtumishi.
Ndio.
Nahitaji Mungu atendee miujiza kwa kweli, maana nina duka langu hapa. Lakini duka langu kwa kweli tangia nifungue ni miezi miwili, lakini faida sioni mtumishi.
Kuna mtu ulikuwa unafanya hii biashara inaitwa Jafeti.
Ni kweli, ni rafiki yangu wa karibu sana kwa nafanya biashara.
Mlienda kwa mganga wewe na Jafeti, ndio?
Ni kweli kabisa.
Mlienda kutafuta nyota ya biashara, ndio?
Ndio, ni kweli mtumishi.
Mganga aliwaambia kila mtu alete mayai mawili na mlipeleka mayai.
Tulipeleka mayai, ni kweli kabisa.
Aha. Sasa hiyo biashara ina misingi ya nguvu ya uganga wa kienyeji na haina baraka ya Mungu. Ndio maana inakusumbua. Utakuja nikuombee kesho saa 5, uje nikuombee, nitakwambia jinsi ya kutoka katika vifungo vile vya mganga wa kienyeji na utaona nini Mungu atafanya kwako.
Kwa kweli nipo tayari, maana ninatumia gharama nyingi hapa dukani, lakini faida sioni na vitu vinakwisha.
Njoo kesho tuombe pamoja saa 5 kamili uje. Si unasikia nikitoa address ya kufika hapo kanisani?
Nitafika kwa kweli mtumishi bila kukosa.
Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amina.
Mtazamaji mahali popote ulipo, nataka na wewe upige simu yako tuweze kuomba pamoja, kama vile watu tunavyowatabiria watu. Hata wewe kuna neno lako la unabii hapa, na usiku wa leo ni usiku wa kinabii. Usilale bila kupiga simu yako. Hata baada ya kipindi hiki nitaendelea kutabiria watu na Bwana atawahudumia. Leo ni siku yako, usilale na mimi nisilale. Tuombe na tuombe na tuombe na tuombe. Hata baada ya kipindi hiki wewe andika tu namba hizi, endelea kupiga simu, na wewe ukipiga na ongea, jaribu tena baadaye, na unaweza kuangukia muujiza. Nikipokea tu simu yako, Mungu atazungumza na wewe na maisha yako yatabadilika, hautabaki ulivyokuwa. Kumbuka mtazamaji, Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa wanadamu haiwezekane, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Amini na utaona muujiza wake Yesu Kristo. Halo mtazamaji wangu kwenye line. Halo?
Halo baba mtumishi.
Nani mwenzangu, napiga kutoka wapi?
Naitwa huku na Mungu Mpanjili, napiga simu kutokea huku Newala na Mikupa.
Ehe, unataka Mungu akutendee nini baba?
Yaani kwanza cha kwanza ningependa na sisi tuombe huku kusini tuletewe na sisi nabii kama wewe, maana tunakuangalia kwenye TV huku.
Tutakuja huko. Ninaona mguu wako wa kulia, mguu wako wa kulia, right leg, mguu wa kulia una tatizo. Tena uko na tatizo hapa kwenye paja. Kuna kidonda ambacho umetibu muda mrefu hakipona, kilianza kama kipele kidogo.
Ya, kweli mtumishi, umejuaje na huko mbali mimi?
Mimi naitwa Nabii Dr. Elisha Muliri, ndio maana niko hapa.
Basi mimi nimekaa hapa kwenye TV naangalia shuhuda, nikaona watu nakuwatabiria, na mimi nikaona anijaribu. Sasa nikipiga naona inatumika.
Sasa leo na wewe ni siku yako, Mungu ameamua. Wengi wako napiga, hata saa hii uko naongea na wengine wako napiga simu, na usiku wa leo nitaendelea kuombea watu. Wewe usikate tamaa. Hicho kidonda ni kidonda cha kichawi, walikuroga. Maana kuna siku uliota ndoto unaumwa na nyoka. Unakumbuka?
Bwana wewe ndio.
Unakumbuka uliota ndoto na umwa na nyoka. Huyo nyoka alikuwa nyoka wa kijani.
Ni kweli, nakumbuka.
Na ulipoumwa ulipoota hiyo ndoto uliamka asubuhi ukakuta mguu wako hapo mahali kunaota kipele. Ukaanza kuwashwa, ukakuna, ukakuna. Unavyokuna kinageuka kidonda, hadi leo hakijapona. Na hii ni miaka 2 uko na hiki kidonda.
Wako neo kweli mtumishi.
Sasa unaamini nikikuombea utapona?
Ninaamini, yani kwa hao unaowatabiria hapa, tunakuangalia kwenye TV, unaowatabiria hapo, sisi wenyewe tunakuona kwenye TV, unaongea nao kwenye simu, na hata mimi mwenyewe nimepunguza tu sauti.
Sasa
Najiona hapa unapoongea na mimi mtumishi.
mimi nachotaka ni hivi. Kesho saa 5 kamili
Ndiyo.
njoo nione, tuombe pamoja na Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Na nitakupatia maji ya upako na mafuta ya upako. Tanza weka kwenye hicho kidonda, maana umetumia dawa hospitalini hazijakusaidia, umepigwa sindano haijakusaidia. Bwana anataka kuingilia kati sasa.
Na ukweli mtumishi, kuna kitu umenistaajabisha hapo ulivyoniambia kesho nije. Kwa sababu mimi baba yangu anataka niende Muhimbili kesho na akashakata tiketi ya ndege.
Kuja kwanza kwangu Mwitatu, kisha utaenda Muhimbili baadaye.
Basi tunatoka huku Mtwara huku tunakuja hapo, nitamwambia ni wapi vile, maana mimi natoka mkoa mwingine huku.
Kinondoni, Kinondoni, ukifika tu Dar es Salaam, we uliza Kinondoni Studio kwa Nabii Elisha Muliri. Ukifika tu Kinondoni Studio, gari itakushushia pale. Ikikushushia tu pale Kinondoni Studio, unauliza wale watu wa bajaji, wa pikipiki, kwa Nabii Elisha ni wapi? Mara moja utakuwa umefika.
Basi sawa, nitashukuru. Mimi nitamwambia hapa baba, maana umeniambia kabisa hapa kwenye simu nina tatizo la kidonda mguu, na kweli nitamwambia.
Mungu akubariki sana, usikate tamaa wala usipoteze matumaini. Amini Mungu atabadilisha historia ya maisha. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu wetu inawezekana.
Basi amina mtumishi, nitafika hapo, ila fanyeni hivyo na sisi mtuletee huku.
Tutakuja huko, tutakuja, utafungua kanisa hadi huko, usiogope.
Amina.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya, mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nataka nipokee simu mbili za mwisho, maana yake muda unanipiga kisogo, na baada ya kipindi hiki nitaendelea kupokea simu tena ili kwamba tuendelee. Ukipiga naongea, jaribu tena baadaye, maana watu ni wengi wanaopiga simu. Usikate tamaa wala usipoteze matumaini. Halo mtazamaji kwenye line.
Halo?
Halo, nani mwenzangu, napiga kutoka wapi?
Unaongea na Aweso, napiga simu kutoka Ngarenaro Arusha.
Habari za huko?
Uko salama ndugu mtumishi, si ndio wewe huko?
Tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Nakuona hapa ndugu mtumishi.
Unaniona hapo?
Nimefunga TV yangu hapa nakuona kwa mbali.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Sasa nataka nikusaidie, unataka maombi?
Nataka unifanyie miujiza.
Ninaona mama yako ni mgonjwa.
Tena yupo hoi hoi.
Hoi kabisa.
Yupo taabani, yani tunafanya kazi, yani tunafanya kazi ya kumbadilisha upande, yani mwenyewe hawezi kujibadilisha.
Okay. Ninataka nikusaidie kitu kimoja.
Naomba nisaidie ndugu mtumishi, ndio maana nikaamua nipige simu. Sema simu yake kila nikipiga inakuwa inatumika.
Inatumika kila wakati sababu watu wanapiga ni wengi. Usione umejaribu sana na umenipata. Na wengine bado wanaendelea kujaribu, na baada ya kipindi hiki wataendelea kujaribu. Maana ninapokea simu za watu kutoka Tanzania nzima wanapiga simu. Kwa hiyo ukipiga inaongea, jaribu tena baadaye. Usikate tamaa. Roho ya kukata tamaa ni roho ya shetani. Piga, andika hizo namba zote pale. Ukipiga hii inakataa, jaribu nyingine. Piga hii inakataa, jaribu nyingine.
I say, yani hapa naona Yesu amenitendea miujiza mpaka kukupata wewe ndugu mtumishi.
Yeah. Sasa usijali. Sasa fanya hivi. Unasema uko pale mahali ulipo. Sasa wewe kesho saa 5 unaweza kuja niona kesho saa 5.
Kesho sababu natoka mbali, nipo Ngarenaro Arusha.
Ndio umesema uko Arusha. Sasa fanya hivi. Nipigie simu baada ya kipindi hiki.
Haya, nakupigia simu. Sema sasa simu yako inakuwa haipatikaniki.
Itapatikana. Usiponipata niandikie message tu, nitakupigia.
Yaani inakuwa inatumika hapa. Yaani naona Yesu amenifanyia miujiza mpaka kupata wewe saa hizi, maana tangu asubuhi nilikuwa nakupigia inatumika.
Ya, usiponipata nitumie message mara moja, nitakuongelesha na mambo yatakuwa sawa.
Haya, naomba ndugu mtumishi unitendee, uniletee miujiza mamangu aendelee vizuri, maana ipo hali mbaya.
Aha, sawa. Wewe fanya hivi, unipigie simu uniambie ni mimi wewe nimekutabiria mama yako ni mgonjwa. Mama yako wamemroga miguu, miguu yote imevimba na anakuwa anaota iko nakula chakula usiku kwenye ndoto.
Ndio, na usiku na muda mwingine akiwa analala watu wanakuwa anatafuna tafuna.
Sasa hiyo ni vitu vya kichawi wanamulisha, maana anakuwa anawaambia kwamba anasikia kama kuna kitu kama chura kinarukaruka tumboni.
Ndio analalamika hivyo, tumbo lake jinsi linavyomuuma, mazingira kama hayo unayoongea.
Sasa usiogope, mimi nataka nikuombee, na nitakapomwombea mama yako atakuwa salama, na wewe uniandikie message kwamba nabii umenitabiria kwenye TV na nitakuombea, usijali. Yesu Kristo ni mtenda miujiza, atabadilisha historia ya familia yako.
Hii nabii na kuelewa sababu na kufuatilia sana kwenye vipindi vyako, ila kukupata ndo mara nyingi inakuwa ni tatizo.
Sasa umebarikiwa, umenipata sasa.
Leo nashukuru umebarikiwa, nimekupata ndugu mtumishi.
Amen, amen. Ubarikiwe sana na Bwana.
Na mimi naomba ndugu mtumishi uendelee kutoa huduma hii, basi uje na huku kwetu.
Nitakuja, usijali. Arusha tutafika kule. Tayari tuna kanisa pale Sue. Kanisa Sue pale, tuna kanisa pale Sue. Ukifika Sue tunauliza kanisa la Nabii Elisha hapo Sue. Tuko pale na mchungaji Kalinga yuko pale na mimi huwa nafika pale.
Haya, tunaomba basi msaada wako huku, maana tumeshikwa sana na maradhi.
Usijali, mtakuwa salama. Piga simu baadaye tuongee, ama utume message nitakwambia. Sawa baba?
Haya.
Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ninajua ni wakati wako wa kubarikiwa, na ninabaki na dakika chache tu nipokee simu nyingine mbili na baadaye niweze kutoka hapa, na najua na wewe utabarikiwa. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwake Mungu yanawezekana. Amini tu nawe utauona ukuu wa Mungu wetu aliye hai. Halo mtazamaji kwenye line.
Yahya, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Habari yako?
Salama, vipi mtumishi?
Salama sana. Uko wapi ndugu yangu? Napiga kutoka wapi?
Naongea na Muhammad Ali kutoka Kigamboni huku.
Aha, karibu sana Muhammad Ali. Niambie unataka Mungu wangu akutendee nini baba?
Nahitaji Mungu anitendee miujiza mtumishi. Maana mimi nipo feri hapo ninauza samaki. Lakini kwa kweli biashara yangu yani siuzi kwa kweli bwana mtumishi.
Aha.
Kwa hiyo nikaona nikupigie uweze kunigia maarifa.
Ninaona ndani ya nyumba yako vitu vitatu. Ninaona shanga, lakini hii shanga sio shanga la kusali, ni shanga ulipewa na mganga wa kienyeji. Jambo la pili, ninaona chupa, na hii chupa juu ya mdomo wa chupa kuna ngozi ya paka. Jambo la tatu, ninaona hirizi ndani ya wallet yako ambayo unaweka mfukoni.
Ya, ni kweli hasa, ni kweli hasa, ni kweli.
Sasa unaweza toa hivi vitu kwenye maisha yako, maana vimeblock baraka yako na vimekufanya usiweze kuendelea mbele.
Na niko tayari kwa kweli mtumishi, kwa sababu biashara zangu haziende na familia inaniangalia.
Sasa wewe kesho saa 5 kamili unikute pale Kinondoni studio. Usifike saa 7, hapana. Saa 7 nitakuwa nimemaliza kupokea watu. Saa 5 kamili uje unikute pale, uanze safari kutoka kule saa 4 ili saa 5 umefika pale. Nitakuhudumia. Ukifika tu Kinondoni studio uliza kanisa la Nabii Elisha liko wapi, watakuelekeza na utafika salama na nitakuhudumia.
Nishakufahamu hasa, nitafika hapo, nitafika kwa wakati hasa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Mtazamaji wangu, simu moja ya mwisho na baadaye ninatoka hapa kwenye kipindi, simu moja ya live hapa mwisho, alafu niweze kutamatisha kipindi hiki na baadaye tuweze kuondoka hapa. Halo mtazamaji kwenye line. Huyo amekatika. Nani mwingine mtazamaji hapa? Halo mtazamaji kwenye line.
Halo.
Halo, nani mwenzangu, unapiga kutoka wapi?
Mimi naitwa Michael, napiga simu kutokea maeneo ya Kivule Machimbo.
Michael, unatokea Kivule.
Kivule Machimbo.
Ndiyo Michael, nataka Mungu akutendee nini bwana?
Mtumishi wa Mungu, mimi nataka niongee kwenye TV live. Watu wanielewe. Mimi hapa nataka uokovu kwa sababu
Ulikuwa mganga?
Sasa wameniroga, wamenijaribu huko nilipoanzisha kilinge changu cha uganga. Nimepigwa kipapai, wameniroga. Sasa hapa mtumishi, napokuambia hapa, maumbile yangu kwanza yanazidi kutoka vidonda sehemu zangu za siri, na nikikwambia korodani zinavimba.
Oh.
Yaani hapa nimebeba kitu kama kamkoba, lakini ni korodani zimevimba.
Oh. Ah ah.
Na nimejaribu hospitali kuangalia labda ni matatizo ya tezi au kiangalia ni nini hernia ambayo ni ngiri, lakini naambiwa sina tatizo lolote.
Mm.
Sasa nilikwenda kwa wataalamu wengine wananiambia kwamba nimewekewa vifurushi, lakini nikiwaambia wanitibie wananiambia hawana uwezo huo.
Mm.
Sasa nimeangalia miujiza yako hapa unavyowatabiria watu wawili watatu, na mimi nikaona hapa hapa nipate nafasi na mimi naweza labda kusaidiwa kupata nafasi nyingine, na ninatubu kabisa, ningesaidiwa mimi naacha.
Mm. Yeah. Uko tayari kuacha uganga?
Mimi hapa ninaacha na hiyo mikoba, nataka nikuletee hapo uichome moto, maana nashuhudia watu wengi wanapeleka mikoba sehemu za madhabahu ya Kikristo na wanachomewa moto.
Uko tayari kuileta leo ama Jumapili?
Na mimi nataka, yaani mimi ukiniambia hata sasa hivi, mimi huu mzigo ulionibeba huu ni mzito, sina mtoto hata mmoja.
Mm.
Sasa nikiendelea kuharibika nitapata wapi mtoto hata mimi wa kusingiziwa?
Sasa fanya hivi.
Yaani leo ukiniambia njoo Kinondoni hapa, mimi nakuja, maana naangalia kipindi toka mwanzo,
Mm.
elimu yako, shuhuda zilizotoka na watu unapowatabiria, basi mimi hapa na nikasema lazima nihangaike nikupate. Sasa Mungu ameniona na mimi
Sasa sawa, hamna tatizo. We fanya hivi, Jumapili uvilete asubuhi mapema sana, saa 1 kamili wewe umefika pale, utanikuta niko ofisini. Uambie tu watu, bwana, mimi ndio ule mganga wa kienyeji, nimekuja kujisalimisha.
nataka nifanye hivyo mtumishi, maana haya
Fanya hivyo tena bila kukosa, utaona jinsi Mungu ataingilia kati.
basi nitashukuru, yaani nitashukuru mtumishi, na mimi nataka kabisa niwe mtu wa Mungu, niokoke.
Sawa, usiogope, Mungu atakufanyia neema, na usiogope chochote. Baada ya wewe ya kusikia hii sauti yangu, hakuna mzimu, hakuna jini wala mganga mwingine yeyote atakaye kukamata. Hivi na kufunika kwa nguvu za Mungu, na ninanyima yale madawa yote nguvu hadi yatakapofika mahali nilipo.
Yaani nitashukuru sana, maana hata msaidizi wangu amenikimbia kutokana na hili tatizo, japo tulikuwa tunakula wote hela za udhulumishi, lakini amenikimbia na yeye.
Sasa usijali, yale yote Mungu atakusamehe. Kusanya mzigo wote, letee Jumapili asubuhi, tutauchoma.
Basi hilo halina shaka mtumishi, mimi nitaleta tu nitokane na haya matatizo, maana hiki kifungo ni kikubwa, mateso ya dunia na hivi mpaka nitamani nife tu.
Mungu akubariki sana, asante sana.
Amina.
Haya, mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Naona watu wanaendelea kupiga simu sana na wengi wanaendelea kutafuta jinsi ya kutupata, lakini nataka nikwambie, andika hizo namba. Ninapoomba saa hivi kufunga kwa maombi, anza kupiga simu tu. Ukiona kipindi kingine kinaingia, we anza kupiga simu, nitapokea simu yako mimi mwenyewe, nitapokea simu yako. Hizi namba pale ni namba zangu hizo, nitakupokea, nitakuombea na historia nzima ya maisha yako itabadilika. Wengine nitawatabiria hapa hapa tu, wengine nitawaona uso kwa uso. Kesho saa 5 mpaka saa 7 kamili nimemaliza kupokea watu. Kuanzia saa 5 masaa mawili tu hadi saa 7 nimemaliza kupokea watu. Fika mapema, uandikie jina lako, sema mimi nimemwona nabii kwenye TV na nimekuja ili aweze kuniombea, na utaombewa na ishara zitatendeka kwenye maisha yako na utabarikiwa. Na Jumapili hii ya kesho, hii Jumapili ya kesho nitakuwa na ibada maalum ya kugawia watu maziwa. Jumapili ilipita ilikuwa asali, sasa ni maziwa. Nitakupa maziwa kidogo, utatumia, maisha yako yataboreshwa, maana asili ya maziwa ni kuboresha afya ya mtu. Sasa hii nimeyaombea na nitayaombea tena, yataboresha afya yako, magonjwa yatatoka, maumivu yatatoka, umaskini utatoka, laana na mikosi itatoka, na hapo ndipo utabarikiwa na ishara zitafuatana na wewe.
Tangu sasa na hata milele. Mtazamaji wangu, sina budi ya kukuacha sasa hivi, na tutaonana tena Jumapili usiku kwenye kipindi kama hiki kuanzia saa 3 hadi saa 4 usiku Jumapili. Lakini kesho saa 5 mpaka saa 7 nitakuona uso kwa uso. Nataka kukutana na mimi wewe na matatizo yako, njoo nione uso kwa uso. Na kama unataka kuingia ibada ya kugawia maziwa Jumapili, maziwa tutakuwa nagawia kuanzia saa 3 kamili hadi saa 6, saa 7 tumemaliza. Hiyo ni Jumapili. Mungu akubariki sana. Endelea kupiga simu hizo na nitakuwa pamoja nawe. Hebu tuombe kisha nianze pokea simu nje ya mtandao wa TV. Baba, katika jina la Yesu, namwombea mtazamaji wangu mahali popote alipo. Ninaamuru uponyaji. I command healing. I declare that distance is not a barrier in the name of Jesus. Uponyaji uingie kwenye familia yako, uponyaji uingie kwenye nyumba yako, uponyaji uingie kwenye biashara yako, uponyaji uingie kwenye ndoa yako. Wewe unayeumwa na miguu, wewe unayeumwa na kifua, wewe unayeumwa na tumbo, wewe unayeumwa na kichwa, wewe ambaye macho yako yamepoteza nguvu ya kuona, wewe ambaye wametupia roho ya kuparalyze, nimekuona. Bwana ananiambia majira yako ya kupona yamefika. Piga simu hiyo kwa jina la Yesu na upone na usiteseke tena. Amen and amen. Mtazamaji wangu, kwa heri na Mungu akubariki kwa kuonana tena. Alamsiki.